Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Kazi yetu kubwa sisi ni kukupa zile stori kubwa ambazo zipo chini ya carpet kama ambavyo waga na kufanyia kila siku. Sasa nataka nikukumbushe tu kwa ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Planta Media, PLANTA, Planta Media. Fanya kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, alafu usisahau tu kutani on notification. Story kubwa ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii inamuhusu mwanamama, modo, mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye harakati zake. Ameweza kuhusishwa na vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. Na sisi kama Planta Media waga hatuachi kuzifunua zile za chini ya carpet. Kwanza, Hamisa Mobetto ameweza kugombaniwa bwana kwenye moja kati ya interview, zimepigwa ngumi kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Ujue kuna watu ambao wanamkubali Hamisa Mobetto, lakini kuna wengine pia hawamkubali Hamisa Mobetto. Mwanamama Hamisa Mobetto aliweza kuhusishwa na sakata ambalo lilikuwa linamdai yeye kumtelekeza mtoto, na huyo mtoto aliweza kujitokeza na design kama alisema kwamba mama yake alimwacha kijijini, kwa hiyo amekuja mjini ili kuweza kumtafuta na wakaishi pamoja na mama yake. Lakini Hamisa Mobetto mpaka sasa hajaweza kuongelea kitu chochote kuhusiana na issue nzima hii hapo ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo nayo ilipita. Tena tukapata taarifa ambazo zinamuhusu mwanamama Hamisa Mobetto kwa sababu ana mtoto bwana, ana watoto. Unajua lazima tumuite mwanamama, hatuwezi kumuita mwanadada kwa sababu aishapata watoto na vitu kama hivyo tunafahamu. Aliweza kuhusishwa na swala ambalo linamhusisha yeye kuweza kutumia wanaume wenye pesa kama vyanzo vya mapato, na ni issue ambayo iliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Although tunafahamu Hamisa Mobetto alishawahi kudate na Diamond Platnumz, na ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kusemekana kwamba Hamisa Mobetto anatumia watoto wake kama chanzo cha mapato. Issue ambayo kwa kweli aliweza kufunguka na kutoka nje na kusema kwamba yeye ana biashara zake na vitu kama hivyo, vikaweza kukaliwa kimya kwa sababu ameweza kujibu lile swala ambalo watu wengi walikuwa wanalidai. Lakini issue nzima ya yule mtoto ambaye alikuwa anadai kwamba ni mama yake bado kwa sasa hajaweza kulizungumzia kwa undani zaidi. Lakini pia hata yule anayedai kwamba ni mwanae pia na yeye tumeona design kama amekaa kimya, hakuna kinachoendelea. Vitu kama hivyo vilikuwa vina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Pia mwanamama Hamisa Mobetto ameweza kuhusishwa na kumroga Diamond Platnumz ili aweze kumuoa. Kama unakumbuka hiyo issue ambayo iliweza kutokea, mwanamama Hamisa Mobetto alionekana na kusikika kwamba anataka amroge Diamond Platnumz ili aweze kumuoa. Ili hali tunafahamu Diamond Platnumz alikubali kwamba Hamisa Mobetto amezaa naye na hivyo atamlea mtoto, atampa matumizi ili aweze kumlea mtoto wake, na kesi ilifika hadi mahakamani na mambo yakawa yameisha. Sasa kuna issue ambayo ilitokea kwamba Hamisa anamroga Diamond ili amuoe na vitu kama hivyo viliendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na ni issue ambayo ilikuwa kubwa sana kuhusiana na mwanadada Hamisa. Hapa tunamuongelea Hamisa Mobetto ambaye kiukweli ameweza kuzua gumzo sana baada ya kugombaniwa. Huyu anaitwa Mwijaku ambaye tunafahamu ni mmoja kati ya watu ambao na wenyewe pia wanapatikana sana kwenye mitandao ya kijamii na ameweza kuibuka. Mwijaku alikuwa kwenye moja kati ya interview pamoja na Juma Lokole ambaye design kama ni mbea ambaye amekubuhu, au sio? Aliwahi kusema kwamba Esma ni Yuda na vitu kama hivyo nishawahi kukusimulia. Sasa walikuwa wanadiscuss moja kati ya issue ambayo inamuhusu Hamisa Mobetto. Juma Lokole anasema kwamba Hamisa Mobetto ni feki, ujue zile kwamba sio yeye, hayuko real na vitu kama hivyo, kwa sababu ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaonekana wakiwa na mvuto sana. Lakini Mwijaku yeye anadai kwamba Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya wanawake ambaye wanajitambua, na pale kati alikuwepo Maimartha ambaye alikuwa na support pia kwenye moja kati ya interview. Sasa ziliweza kuchapwa ngumi Tunaweza tukasema kwamba ni za real love, kwa sababu Mwijaku bwana anaonekana anamkubali sana Hamisa Mobetto kuhusiana na vile ambavyo anaishi, kwa sababu ni mzazi pia na vitu kama hivyo. Lakini Juma bwana huyu Mbea yeye amegoma kabisa na kusema kwamba Hamisa Mobetto ni feki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaweza kuzichapa design kama kuna upinzani ambao unaonekana, kuna watu ambao wanamtaka Hamisa Mobetto aweze kuolewa na Diamond Platnumz, na kuna wengine wanamkubali sana Zari the Boss Lady, kuna wengine wanataka huenda hata Wema Sepetu aweze kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, issue ambazo zinakuwa zinawahusisha sana mashabiki ambao wanawakubali watu hawa. Na kama unavyofahamu kwamba Diamond Platnumz ameweza kutangaza ndoa na kusema kwamba atamuoa mwanadada Tanasha Donna, na pia kuna team Tanasha Donna ambayo imesupport sana issue nzima ya Diamond Platnumz kuweza kuwa na mwanadada Tanasha Donna, na watu wengi pia wameendelea kumkubali sana Diamond Platnumz kwenye mahusiano ambayo yupo na yeye, hata pia ameweza kuonyesha ile real love kwa mwanadada Tanasha Donna. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni ile ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna, na watu wengi sana wamekuwa wakisubiri kwa hamu, lakini bado kuna watu kama hawana imani sana na Diamond Platnumz ikiwa atamuoa mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu kuna watu wamekosa imani kabisa, and design kama hawamwamini Diamond Platnumz kuhusiana na issue nzima ya yeye kuweza kumuoa mwanadada Tanasha Donna, na ni vitu ambavyo vimeendelea kuongelewa. Sasa story kubwa ambayo nimekuletea leo ni hii tu ambayo inamhusu Hamisa Mobetto, kwa sababu amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto aliweza kuposti moja kati ya caption kwenye peji yake ya Instagram ambayo na yenyewe ikazua tena balaa lingine, na watu wakaanza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto, na ni issue ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto aliweza kuposti kwenye ukurasa wake na kusema kwamba hii sasa inahusisha mahusiano yake, na ndio maana ninakwambia kwamba kwenye ndoa ya Diamond Platnumz na mwanadada Tanasha Donna, wacha tusubiri mpaka pale ambapo tutaona je, kweli amemvisha pete, amemuoa, amemweka ndani. Na ni vitu kama hivyo sasa vikitokea, watu wengi wanaweza wakaamini issue nzima kwamba Diamond Platnumz amemuoa Tanasha Donna, lakini kwa sasa watu wengi wamekuwa na wasiwasi sana. Mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti moja kati ya picha ambayo inamuonyesha akiwa amerelax, na kwa sababu ni mrembo bwana, ameweza kuandika caption ambayo inasemekana kuhusiana na mahusiano yake. Caption hiyo inasema hivi: yaani jamani, nakumbuka zamani kidogo nilikuwa na mpenzi, basi yule mwanaume jamani akaniambiaga amemdeti Nicki Minaj, afu akaweka vialama vya doti doti hivi. Yaani kwa ajili nilikuwa ninampenda sana, nikaamini kabisa. Sasa nao ndio nakumbuka, sijui ndo akili zinarudi vizuri. Hebu tuwe serious, we kaka, kwa nini uliniongopea? Yaani ni moja kati ya statement ambayo imezua comment nyingi sana kwenye peji yake hii hapa ya Instagram, na watu wengi wameweza kusema kwamba labda Diamond Platnumz ndo alitumia gia hiyo kuweza kumapproach mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz kuna kipindi alikuwa kwenye piki ambayo hata kama akikwambia anatembea na Rihanna huwezi kukataa. Sasa mwanamama Hamisa Mobetto ameweza kuacha gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii huku hususan kwenye peji yake. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia swala lake kuhusiana na issue nzima ya yeye kupost caption hii hapa ambayo inaonyesha wazi alidanganywa kwenye mapenzi. Kama tunavyofahamu bwana, wanawake wamekuwa wakidanganywa sana kwenye mahusiano na wanaume, na wanaume wengi wamekuwa wakitumia njia tofauti tofauti ili kuweza kuwapata wanawake wazuri. Sasa huenda watu wanadai kwamba Diamond aliweza kutumia njia hiyo kumdanganya mwanadada Hamisa Mobetto ili aweze kuwa naye kwenye mahusiano, na labda njia hiyo ilifanikiwa kwa sababu aliweza kumpata na kupata naye mtoto. Sasa leo hii mwaka 2019 ndio mwanamama Hamisa Mobetto anakuja kushtuka, anafumbua macho, kumbe alidanganywa. Ni moja kati ya hicho ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na imezua gumzo sana kuhusiana na Hamisa Mobetto kudanganywa kwenye mahusiano. Kiukweli ni issue ambayo tumeona tukusogezee na wewe kwa sababu ni fans ambayo umeendelea kutupa support. Nataka nikukumbushe tu uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata zile za chini ya carpet ambazo mara nyingi huwa unazikosa. Mimi na sign out until the next time.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.